Dozen Selection.
What's up Bongo Tanzania, Medita JP mchizi kichizi. I hope uko poa na uko tayari kuweza kuenjoy Get to Know It Dozen Selection. Ikiwa ni miezi 11 tangu kuachiwa kwa albamu ya mtu mzima WIZKID madeinlagos, tumeshuhudia albamu hii kukua kwa kasi zaidi, yaani kufika mtaani zaidi, na imeuza zaidi ya nakala 200,000 kwa nchini Marekani tu. Sasa Agosti 30 mwaka huu, wimbo WIZKID Essence ambao ameshirikisha Tems ulitajwa kama wimbo ambao unatafutwa zaidi kwenye mtandao wa Shazam kwa nchini Marekani. Sasa ilikuwa ni moja kati ya story kubwa kila manoma yani, au vipi bana? Sasa niko na good news kwa mashabiki wa WIZKID tena ni kwamba Essence imeweka rekodi kuendelea kutafutwa zaidi kwenye siku 10 mfululizo nchini humo Marekani. Of course bana, WIZKID amekaa juu ya wakali wa dunia kama Ed Sheeran na Doja Cat kwenye top 10 ya wasanii ambao wanatafutwa zaidi kwenye mtandao wa Shazam Marekani. Haya ni mafanikio mazuri kabisa kwa WIZKID. Kwa hiyo kwa kipindi cha nyuma bana, kama tulipoa story kwamba ngoma inatafutwa zaidi kwenye mtandao wa Shazam, sasa hivi imezidi, ni zaidi ya hapo. Ndani ya siku 10 mfululizo wanazidi kuitafuta zaidi. Essence imekuwa ni moja kati ya kazi ambayo inaenda viral kila mara yani, au vipi bana? Na huu unakuwa ni mwendelezo wa maajabu ambayo WIZKID kutoka Nigeria inaendelea kutuonesha, au vipi bana? Essence inaenda kinoma noma yani, au vipi bana? Kamshirikisha Tems, lakini pia baadaye Justin Bieber pia akatoa nafasi pia akaingiza verse zake mle ndani, lakini pia sasa hivi tumeweza kushuhudia pia kuna challenge za marapa ambao wanajaribu pia kuingiza verse zao kupitia beat ya Essence na kuweza kufanya kitu au vipi bana. So mashabiki wa WIZKID, I hope mweza kuenjoy vizuri kabisa. Ilikuwa ni Get to Know Dozen Selection. Endelea kubaki na sisi. Mimi ni JP mchizi kichizi.